Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka pote pale ulipo wakwenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na mtikisiko mkubwa wa kisiasa wakumba Nigeria, huku viongozi wa upinzani wakiungana dhidi ya serikali. Mahakama ya amuru DCI kutomkamata mwanablogi aliyekuwa ametoweka nchini Kenya. Vijana wateketeza kituo cha polisi huku wakiwa wamebeba jeneza la Albert Ojwang, mwalimu na mwanablogi aliyeuawa nchini Kenya. Ripoti zinaonyesha kuwa raia wa Kipalestina wanaendelea kupoteza maisha kufuatia mashambulio yanayofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limekosoa taasisi za kusambaza misaada ya kibinadamu ya GHF inayoungwa mkono na Marekani na Israel kwa kile kinachotaja kama matumizi ya njaa kama mbinu ya kivita. Naam. Na tumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Jina langu ni Cantona Joseph. Maelfu ya vijana hiyo jana walivamia na kuteketeza kituo cha polisi cha Mawego eneo la Rachuonyo kama Mashariki, kaunti ya Homa Bay, huku wakiwa wamebeba jeneza la marehemu mwanablogi mwalimu Albert Ojwang aliyetarajiwa kuzikwa hii leo. Mwili wa Albert unaratibiwa kutazamwa katika shule ya msingi ya Nyawango, lakini programu ilibadilika wakati vijana walipoingia katika msafara wa mwanablogi aliyeuawa takribani kilomita 1 kutoka nyumbani kwake kijijini katika kijiji cha Kokwanyo. Vijana walichukua mwili wa Albert na kuupeleka katika kituo cha polisi cha Mawego ambako mmoja wao aliyekuwa akiongoza msafara huo alikamatwa na kuwekwa kizuizini. Baba yake Albert aliwasihi vijana hao wajizuie kuchukua mwili huo, lakini ombi lake halikusikilizwa na mtu. Hali hiyo ilisababisha mpangilio wa programu kuvurugika na vijana hao wakachukua jeneza lililokuwa kwenye gari la kubebea maiti na kuelekea hadi katika kituo cha polisi cha Mawego. Walipofika kituoni hapo, vijana hao walikuwa wamejawa na hasira, waliondoa vizuizi na kuchoma kituo hicho huku wakiandamana kupinga mauaji ya Ojwang. Ojwang alikamatwa nyumbani kwao mwezi uliopita na kuelekezwa katika kituo cha polisi cha Mawego kabla ya kuhamishwa hadi Nairobi ambapo alifariki akiwa mikononi mwa polisi. Mkurugenzi wa hospitali ya Gaza ya Indonesia ameuawa katika shambulio la anga la Israeli nyumbani kwake katika mji wa Gaza pamoja na wanafamilia kadhaa, jamaa imethibitisha. Daktari Marwan Sultan na wapendwa wake walifariki siku ya Jumatano katika nyumba yao eneo la kusini magharibi mwa Tal El Hawa, kulingana na shirika la ulinzi la kiraia linaloendeshwa na Hamas. Jeshi la Israel limesema ilishambulia gaidi muhimu kutoka Hamas katika eneo la Gaza na kwamba madai ya raia walijeruhiwa kutokana na shambulio hilo yatapitiwa upya. Wakati huo takribani watu watano wameuawa na wengine kujeruhiwa wakiwemo watoto katika shambulio lililofanyika katika eneo la salama la El Mawasi, moja ya mashambulio mengine kadhaa yameripotiwa na mashirika ya habari. Viongozi wawili wakuu wa upinzani nchini Nigeria wameanzisha chama kipya cha kisiasa ili kukabiliana na rais wa taifa hilo Bola Tinubu na chama chake tawala katika uchaguzi ujao. Atiku Abubakar na Peter Obi wamechagua chama cha African Democratic Congress ADC kama makao yao mapya ya kisiasa baada ya kujitenga na vyama vyao People's Democratic Party PDP na Labour Party LP. Hii ni mojawapo ya msukosuko mkubwa katika siasa za Nigeria tangu kumalizika kwa utawala wa kijeshi mwaka 1999. Baadhi ya vigogo wa kisiasa kutoka chama cha Tinubu cha All Progressives Congress APC pia wameunga mkono hatua hiyo. Tangazo hilo linahitimisha msururu wa mazungumzo kati ya viongozi hao ili kuwa na sauti moja katika uchaguzi wa 2027 badala ya kugawanya kura zao. Tinubu alishinda uchaguzi wa 23 kwa asilimia 37 pekee ya kura baada ya wafuasi wa upinzani kugawanywa katika makundi, ambapo kati ya Abubakar aliyepata asilimia 29 na Obi aliyepata asilimia 25. PDP na LP pia vinapambana na migogoro ya ndani ambayo baadhi wanaamini ilichochewa na misukosuko ya nje. Mchanganuzi wa siasa maeneo hilo Sheu amesema Abubakar na Obi wanajifunza kutokana na makosa yaliyopita. Mahakama Kuu nchini Kenya imeamuru polisi kutomkamata mwanablogi Ndiang'ui Kinyagia baada ya kujisalimisha mahakamani siku ya Alhamisi. Ndiang'ui alitoweka Juni 21 huku familia yake ikishtaki serikali na DCI kuhusu kutekwa kwa nyara kwake. Sasa moja kwa moja tunaenda kupokea taarifa ya habari kutoka maeneo tofauti ulimwenguni. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.
Msaada unaoungwa mkono na Marekani na Israel kwa kutumia njaa kama mbinu ya kuendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Wizara ya afya ya Gaza imesema zaidi ya Palestina 500 wameuawa ama wakiwa karibu ama ndani ya vituo vya usambazaji vya wakfu wa kibinadamu wa Gaza GHF ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tu uliopita. Vituo hivyo vinalindwa na walinzi wa kampuni za kibinafsi za Marekani na vimejengwa karibu na maeneo ya kijeshi ya Israel, ambapo mara kwa mara walinzi hao na wanajeshi wa Israel wamekuwa wakiwarushia risasi ovyo ovyo raia wanaosaka msaada wa chakula. Kwenye ripoti yake iliyosambazwa jana Alhamis, Amnesty International imesema, na hapa ninanukuu, Israel imegeuza hali ya kusaka misaada kuwa mtego wa kuwanasa wa Palestina wanaokufa njaa kupitia vituo vinavyodhibitiwa kijeshi vya GHF. Hali hii iliyotengenezwa imeunda mchanganyiko hatari wa njaa na maradhi unawasukuma watu kwenye maangamizo. Mwisho wa kunukuu. Katibu mkuu wa Amnesty International Agnes Callamard ameongeza kwamba kupotezwa kwa maisha ya watu kunaonekana kama ndilo lengo la makusudi la Israel na matokeo yaliyofahamika mapema kwa kuwa na mfumo wa aina hii wa usambazaji misaada. Katika mahojiano maalum na shirika la habari la AP, mmoja wa walinzi binafsi wanaofanya kazi na shirika la GHF amekiri kwamba wamekuwa wakiwarushia risasi ovyo ovyo watu wanaokwenda kwenye vituo hivyo kusaka msaada wa chakula. Ripoti ya Amnesty International inafuatia tamko lililotolewa wiki hii na zaidi ya mashirika 160 makubwa ya kimataifa ambayo ilitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa shirika la GHF. Kama ilivyokuwa kwa Amnesty International, mashirika hayo nayo yalihoji kwamba mfumo mzima wa GHF unairuhusu Israel kutumia chakula kama silaha, unavunja misingi ya misaada ya kiutu na hauna ufanisi wowote. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Israel imeikanusha ripoti hiyo ya Amnesty International ikirejelea shutuma zake inazotoa kila shirika ama mtu anayekosoa kwamba wanaungana na kundi la Hamas kuendeleza propaganda ya kundi hilo.
Asante.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tunapokea uchanganuzi kutokea katika taifa la Kenya, ambapo chama kipya cha wanajenzi wanarika wameweza kuanzisha chama hicho na kinakuwa chama ambacho kitaleta msisimuko kwa upande wa wanarika wa Gen Z, ambapo Josephat Charo amezungumza na Martin Oloo, mchanganuzi wa siasa za Kenya.
Watakuja wajiunge na wao ili kwamba waweze kuendesha sera zao, wajipigie debe na ikiwezekana wachukue serikali.
Kwa hiyo unaona kwamba hii siyo njia mbadala, lakini wameanzisha chama, waongezee na maandamano ili kuendelea kushinikiza na kutetea masuala ambayo wanayataka Kenya.
Bila shaka vyama ambavyo vipo Kenya Kwanza, ODM vina wenyewe. Kwa hivyo vijana hao wana haki ya kuanzisha chama chao ambacho wanasema ni chao, na pia wana haki ya kuendelea kusema kwamba hawafurahii kinachoendelea Kenya na wanataka pia kuchukua uongozi.
Chama hiki, Martin Oloo, unakiona kinatoa mwelekeo gani hasa tukizingatia vijana hawa wa Gen Z na jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana sana kujaribu kutetea maslahi yao na maslahi ya Wakenya wengine, kuangalia mustakabali wa vijana hawa wa Gen Z?
Bila shaka wanachokisema ni kwamba vyama vilivyoko haviwezi kuwakilisha, ama wanataka wawe na nyumba yao ili kwamba waweze kuungana na watu wengine waweze kutafuta uongozi, lakini hawawezi kuenda kwa vyama ambavyo tayari ni wakongwe na hawataki kuwasikiza kama Gen Z. Vijana wanasema na sisi tuko tayari kujiunga wenyewe mkono. Kwa hivyo ikiwa mnataka kura zetu, njooni tusemezane, tusikizane, na tukiona kama sera zetu na zenu zina uwiano, basi tufanye.
Ni taarifa ya habari moja kwa moja kutoka hapo ambapo anaitwa Josephat Charo, ambapo ni mtangazaji mahiri wa shirika la DW, hapo akiweza kuzungumza na Martin Oloo, mchanganuzi wa siasa za Kenya. Takribani watu watano wamefariki na wengine kadhaa hawajulikani walipo baada ya feri kuzama kwenye kisiwa cha kitalii cha Indonesia cha Bali, waokoaji wamesema. Feri hiyo iliyokuwa imebeba abiria 53 na wafanyakazi 12 ilipozama saa 5:20 kwa saa za eneo hilo siku ya Jumatano, ikiwa njiani kuelekea Bali kutoka Banyuwangi kwenye pwani ya mashariki ya kisiwa cha Java. Ofisi ya Surabaya ya shirika la kitaifa la utafutaji na uokoaji imesema manusura 81 wameokolewa, shirika hilo limesema, huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Mamlaka inachunguza chanzo cha kuzama kwa ndege hiyo. Waendeshaji wa feri wameripoti hitilafu ya injini kwa muda mfupi kabla ya kuzama, huku afisa mmoja akisema sababu hiyo hali mbaya ya hewa, kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Mrembo mmoja alimwacha mwanamke mmoja akipigania maisha yake na wengine kadhaa wakiwa wagonjwa sana hospitalini baada ya kuwadunga sindano ya bandia ya Toxpia, dawa isiyo halali ya kutibu makunyazi ya mwili aina ya Botox. Wakati mashirika ya habari taja mwanamke aliyehusika na tukio hilo, waathiri wake wawili wanaelezea yaliyowapata. Kipande kilicho kwenye jicho la kushoto la Kaylee Bailey ni ukumbusho wa kila siku ya wakati urembo wake ulipokaribia kumua. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tunazidi kusonga mbele kwenye taarifa zetu, ambapo kwa mjibu Ukraine yashambuliwa na ndege 52 zisizo za rubani usiku kucha, jeshi la anga limesema. Kwa mjibu wa jeshi la Ukraine, jumla ya ndege zisizo za rubani 52 za aina ya Shaheda, 40 kati yake ziliharibiwa, jeshi la wanahewa la Ukraine limeripoti katika ripoti yake ya asubuhi. Ndege zisizo za rubani zimeripotiwa kupiga katika maeneo 7. Wakati huo huo, mamlaka ya Urusi imeripoti kuwa ndege zisizo za rubani 69 zilidunguliwa. Kwa mjibu wa wizara hiyo, ndege zisizo za rubani 27 zilidunguliwa katika mkoa wa Belgorod, 22 katika mkoa wa Voronezh na 10 katika mkoa wa Lipetsk katika eneo hilo. Ndege zisizo za rubani 8 zilidunguliwa katika eneo la Kursk, 2 kati ya ndege zisizo za rubani zilidunguliwa juu ya eneo la Crimea. Kwingineko, Wabeshi imesisitiza kuwa inajiandaa kwa uzinduzi rasmi wa mradi wenye utata wa bwawa kubwa zaidi La The Grand Ethiopian Renaissance Dam mwezi Septemba, ambalo Addis Ababa unasema umekamilika na tayari umejazwa. Waziri Mkuu Abiy Ahmed akihutubia bunge amesema mradi huo sio tishio kwa nchi jirani zinazochangia mto Nile kilichojengwa bwawa hilo, akizitaka nchi hizo kushirikiana ili kufaidi kutokana na mradi huo. Watu sita wameuawa kikatili kwa tuhuma za uchawi katika kijiji cha Gasarara karibu na Bujumbura, Burundi. Nadaiwa kuwa vijana wa kundi la Imbonerakure walivamia nyumba ya mwathiriwa wakawapiga, kuwachoma moto na kuwapiga mawe hadi kufa. Kundi la Imbonerakure linahusishwa na chama tawala cha CNDD-FDD. Serikali imelaani tukio hilo na watu 12 wamekamatwa kufuatia mauaji hayo ya kutisha. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anakabiliwa na kura ya kutokuwa na imani naye mnamo Julai 10. Hayo ni kufuatia hoja iliyowasilishwa siku ya Jumatano na wabunge wa siasa kali la mrengo wa kulia. Mbunge wa Romania Gheorghe Perea alianzisha hoja hiyo. Anamtuhumu von der Leyen kwa ukosefu wa uwazi katika mawasiliano yake na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Pfizer Albert Bourla wakati wa janga la Uviko 19. Wabunge watajadili hoja hiyo Jumatatu ijayo mjini Strasbourg, Ufaransa, kabla ya upigaji kura Alhamisi wiki ijayo. Moto mkubwa wa nyika unaendelea kuwaka kwa siku ya pili hiyo jana mfululizo katika kisiwa cha Krete kusini mwa Ugiriki, huku juhudi za kuzima moto huo zikiendelea kwa nguvu kubwa.
230 wakisaidiwa na ndege 10 za kumwaga maji kutoka angani wanaendelea kupambana na moto huo mkubwa ambao tayari umeharibu misitu na mashamba katika eneo la Ierapetra kusini mwa kisiwa cha Krete. Mamlaka za uokoaji zimeripoti kuwa watu wawili walihamishwa kwa kutumia mashua usiku huo, huku boti binafsi zikiwa 6 tayari kwa matumizi endapo uokoaji wa baharini utahitajika. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa baadhi ya nyumba zimeharibiwa. Afisa wa ulinzi wa raia katika mamlaka ya kikanda Nektarios Papadakis ameeleza kwa shirika la habari la Associated Press kwamba hali ni ngumu sana na moto huo ni mgumu kuudhibiti kufikia sasa. Amesisitiza kuwa watalii waliokuwa katika maeneo yaliyoathirika wote wako salama na wamepata hifadhi kwenye ukumbi wa michezo ya kikapu pamoja na hoteli zilizoko maeneo salama ya kisiwa hicho. Huduma za zimamoto kwa kushirikiana na idara ya ulinzi wa raia wametuma tahadhari kupitia ujumbe wa simu za mkononi wakiwataka wakazi kuondoka mara moja na kuepuka kurudi kujaribu kuokoa mali zao. Baadhi ya wakazi wamepatiwa matibabu kutokana na matatizo ya kupumua, lakini hakuna taarifa ya majeruhi waliopata majeraha makubwa kufikia sasa. Krete ni miongoni mwa maeneo yanayopendwa zaidi na watalii wa ndani na wa kimataifa nchini Ugiriki. Kwa mujibu wa taarifa ya kila siku iliyotolewa na idara ya zimamoto, hatari ya moto wa nyika bado iko juu sana katika kisiwa cha Krete na maeneo mengine ya kusini mwa Ugiriki.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika moto wa nyika katika eneo lile la Ugiriki. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Na tukirejea katika taifa la Kenya, kwenye taarifa ni kwamba wanablogi wa Kenya Ndiangui Kinyagia amejitokeza hadharani baada ya kutoweka kwa zaidi ya siku 10. Kinyagia ameripotiwa kutoweka mnamo Juni 22 mwaka huu kutoka nyumbani kwake eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu. Kutoweka kwake kilichochewa hasira kote nchini humo na kuzuia taharuki mitandaoni na hata miongoni mwa wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Mwanablogi huyo hata hivyo Alijitokeza jana na kujisalimisha katika mahakama kuu ya Milimani jiji kuu la Nairobi baada ya kuwasiliana na jamaa zake kutoka eneo lisilojulikana, akieleza kwamba alikuwa amejificha kwa kuhofia usalama wake baada ya kudai alikuwa akitafutwa na maafisa wa upelelezi DCI. Iwapo basi unaungana nasi, ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Matangazo haya yanakujia mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe, follow kwenye YouTube chaneli yetu ili upate video nyingine za kuvutia. Vilevile penda au like video hiyo kama umevutiwa nayo, na usisite kutoa maoni yako. Je, ungependa tuzungumzie mada ipi kwenye taarifa zetu? Andika barua pepe kupitia radiofortuneafrica@gmail.com au andika ujumbe mfupi hapo, tutaweza kuusoma na kutimiza matakwa yako. Wakati huu basi, moja kwa moja tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 0124 50 85 account number ni 01 24 50 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Wakati huu basi, moja kwa moja, mpenzi msikilizaji, tunaenda moja kwa moja kwenye hatua ambayo ni ya kuweza kupokea makala maalum, alafu baadaye nikirejea tutakuwa tunaelekea kwenye kipenga cha michezo.